Akimalizia ziara yake mkoani Geita katika maeneo ya Nyang'hwale na Sengerema ya kusaka ridhaa kwa Watanzania kuliongoza taifa, mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli anawatahadharisha na kuwashauri viongozi na watendaji wa halmashauri hapa nchini kuachana na mpango wa kukopa fedha kutoka katika mabenki ya biashara ili kulipa fidia ya ardhi inayotwaliwa kutoka kwa wananchi.
Ninyi si mnaomba udiwani? Mtaletewa hela za bajeti ya Nyang'hwale na mmepata wilaya mpya, zitakatwa zote, zinaenda kulipa interest. Na ninyi mnahitaji visima, mnahitaji madawa ya hospitali, mnahitaji mikopo ya vijana na wakina mama, mnahitaji, mtamaliza miaka yenu hakuna mlichofanya. Huo mpango muuache. Na benki hizi za Tanzania ziko, wanasema Wasukuma, ziko after profit maximization.
Dr. John Pombe Magufuli ambaye amepata mapokezi ya kuvunja rekodi katika jimbo la Sengerema kama ilivyo katika maeneo mengine nchini, kuonesha kukubalika kwake kwa wananchi kama kiongozi mkombozi na mwadilifu wa kulisaidia taifa kupiga hatua za kimaendeleo mbele, ambapo baadhi ya wanavyama wa vyama vingine Chadema na CUF vikiwemo, mioyo yao ikaelemewa na upendo kwa Dr. Magufuli na kuamua kurejea CCM na kuongeza kuwa katika serikali yake hatafanya maamuzi magumu bali maamuzi makini kwa faida ya wananchi.
Sizungumzii maamuzi magumu, mimi nazungumzia maamuzi makini. Maamuzi magumu, hata jambazi anaweza ana maamuzi magumu. Mimi ni maamuzi makini kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Nitaunda timu ya kufanya design daraja la kutoka Kigongo kuja Busisi.
Baadhi ya wananchi nao wanawakumbusha Watanzania wenzao kumchagua kiongozi mwadilifu na mchapakazi kabla ya mkuu wa msafara wa kampeni za CCM Alhaji Abdallah Bulembo kuwataka Watanzania kupiga kura na kisha kurudi majumbani kusubiri matokeo, huku akielezea uhalali wa kufanya hivyo.
Mtanzania mwenzangu, zimebaki siku 5 tu kupiga kura. Fanya maamuzi sahihi, chagua kiongozi mwadilifu. Mimi binafsi nimeshafanya maamuzi, nitamchagua Magufuli, hapa kazi tu.
Iko sheria inasema mita 200, lakini mita 200 ukiwa peke yako. Mkiwa watu 10 mnatakiwa muombe kibali, kwa sababu ni mkusanyiko ambao lazima useme mnafanya nini. Nenda ujipange, soma jina lako, kituo gani, piga kura wa kwanza.
Akirejea jijini Mwanza kutokea Sengerema mkoani Geita, barabara za jiji hilo zikawa finyu kutokana na wingi wa watu waliojitokeza kumpokea kipenzi chao ambaye anatarajiwa kurejea Dar es Salaam Jumanne Oktoba 21 kuendelea na mikutano ya kampeni katika mikoa ya Pwani na Dar es Salaam. Emmanuel Buhohela, ITV, Sengerema,